Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Ndugu wapendwa, pamoja na nia zetu mbalimbali ambazo kila mmoja wetu aweza kuwa nazo katika ibada hii ya misa, tuungane na wenzetu wanaotolea misa hii kwa nia zao kama ifuatavyo: kumshukuru Mungu kwa zawadi ya mtoto wa kiume katika familia na kuwashukuru wahudumu wa bima kwa kumpatia stahiki za wema, na pia kuwashukuru wahudumu wa hospitali ya Iringa kwa kumhudumia vizuri mzee Kinyaga hata akapata kupona. Nia hii imeombwa na Deodatus Kinyaga. Kuombea marehemu Imelda Miovera, Asia Baraka na Alfonsi Miovera wapumzike kwa amani. Nia hii imeombwa na Deodatus Kinyaga. Kumwombea marehemu Baltazari Pilato Kinawi apate pumziko la amani mbinguni. Nia hii imeombwa na mtoto wa marehemu. Kuombea marehemu Emmanuel Zulu Linga, George Musampina, Francis Musampina na Matthew Alexander pamoja na marehemu wote wapumzike kwa amani mbinguni. Nia hii imeombwa na wazazi wao. Kuombea marehemu Maria Mzungu, Paskazia Mzungu na Kasembe Mzungu wapumzike kwa amani. Nia hii imeombwa na Rose Kasembe. Kuiombea roho ya marehemu Mama Stella Malima apate pumziko la milele mbinguni. Raha ya milele wape e Bwana, wapumzike kwa amani. Ndugu zangu wapendwa, karibuni katika ibada hii ya misa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya furaha, Dominika ya tatu ya Majilio. Na Dominika hii ya tatu hujulikana kama Dominika ya furaha, Gaudete, maana tunaalikwa kufanya shangwe na furaha katika kipindi hiki cha Majilio, katika Dominika Ya tatu, kwa sababu sasa tunaamini na tunajua tunakaribia kusherehekea kuzaliwa, kuja kwa Masiha Bwana wetu Yesu Kristo ambaye atazaliwa katika historia kama tunavyofahamu, lakini pia tunasherehekea kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo katika maisha yetu ya kila siku. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu ili maisha yetu ya kila siku na hasa maisha ya kiroho yaakisi hiyo furaha tunayoipata kwa kutegemea ama kutarajia kwa kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo wakati wa sikukuu ya Noeli. Mara nyingi tunashindwa kuwa na matumaini, tunakosa furaha katika maisha yetu na mwisho tunatenda dhambi. Kabla ya kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka hii ya misa, tukiri kwanza dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. Ee Mungu, unatuona sisi taifa lako tukingojea kiaminifu sherehe ya kuzaliwa kwake Bwana wetu.
Tunakuomba utujalie tuweze kuzifikia furaha za wokovu huo mkubwa sana na kuziadhimisha daima kwa ibada kuu na shangwe, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 61 mstari wa 10 hadi wa 11. Roho wa Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu. Nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu. Maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki, kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua, na kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu. Maana kama nchi itoavyo machipuko yake, na kama bustani ioteshavyo vitu vilivyopandwa ndani yake, ndivyo Bwana Mungu atakavyootesha haki na sifa mbele ya mataifa yote. Neno la Bwana. Moyo wangu wamwadhimisha Bwana, na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, toka sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa. Kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu. Na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wanaomcha.
Somo la pili. Somo kwa waraka wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike, sura ya 5 mstari wa 16 hadi wa 24. Furahini siku zote, ombeni bila kukoma. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Msimzimishe Roho, msitweze unabii. Jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. Jitengeni na ubaya wa kila namna. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu mhifadhiwe mwe kamili bila lawama, wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ni mwaminifu, ambaye awaita naye atafanya. Neno la Bwana.
Roho wa Bwana yu juu yangu, amenituma kuwahubiri maskini habari njema. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohane. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Na huu ndiyo ushuhuda wake Yohane. Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe unani? Naye alikiri wala hakukana. Alikiri kwamba mimi siye Kristo. Wakamuuliza, ni nini basi? U Eliya wewe?
Akasema, mimi siye. Wewe unabii yule? Akajibu, la. Basi wakamwambia, u nani? Tuwape majibu wale waliotupeleka. Wanenaje juu ya nafsi yako? Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, inyosheni njia ya Bwana, kama vile alivyonena nabii Isaya. Na wale waliotumwa walikuwa wametoka kwa Mafarisayo. Wakamuuliza wakamwambia, mbona basi wabatiza ikiwa wewe si Kristo wala Eliya wala nabii yule? Yohane akawajibu akisema, mimi nabatiza na maji. Katikati yenu amesimama yeye msiyemjua ninyi, ndiye yule ajaye nyuma yangu, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya kiatu chake. Hayo yalifanyika huko Bethania, ng'ambo ya Yordani, alikokuwako Yohane akibatiza. Neno la Bwana.
Furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu wapendwa katika Kristo, leo tumeanza kipindi cha pili cha Majilio, kipindi ambacho kinatupatia tafakari ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, hasa katika historia pale ambapo anazaliwa katika siku ya Noeli, anazaliwa katika historia. Na kwa bahati njema kipindi hiki cha pili ambacho kwa kawaida huanza tangu tarehe 17 mpaka tarehe 24, mwaka huu kimeanza kwa Dominika hii ya kufurahi, Dominika ya furaha, Gaudete. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hiyo. Lakini ndugu zangu wapendwa, sisi sote karibia tunaamini kwamba furaha ni jambo mojawapo muhimu sana katika maisha yetu. Ni moja ya mahitaji muhimu katika maisha yetu, kama ambavyo hewa tunayopumua ilivyo muhimu katika maisha yetu. Tungeweza kusema kuwa furaha katika maisha yetu lingepaswa kuwa jambo la muhimu sana, kama ambavyo hewa hiyo tunavyoihitaji kutoka kwa Mungu. Na furaha ni jambo ambalo huwezi kulilazimisha. Furaha ni jambo ambalo linapaswa kuja kwa lenyewe tu. Ndiyo maana tunashuhudia kwamba ni kazi kubwa sana wanayofanya wachekeshaji, stand up comedy ambazo huwa tunazishuhudia, kwa sababu kuwachekesha watu ni jambo gumu sana. Lazima uwafikishe kule ambako hisia zao zinaweza kufika. Si jambo la kulazimisha, ni jambo ambalo linakuja kutoka ndani. Na furaha ni tofauti sana na kucheka. Yanaweza kuwa ni mambo yanayofuatana, lakini ni mambo tofauti. Unaweza ukacheka lakini huna furaha, unaweza ukafurahi bila kucheka pia. Ndio maana siku hii ya leo tunapoalikwa kutafakari juu ya furaha, tunajikita zaidi katika furaha ile ambayo inatoka kwa Kristo Yesu, kwa yule ambaye ni Masiha tunayemtarajia. Na hasa katika kipindi hiki cha Majilio, tunaamini kwamba Kristo atakapozaliwa anazaliwa ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo analeta ile furaha ya kweli, furaha ambayo inatoka ndani mwetu, lakini ikiwa inaongozwa na nguvu ya Mungu.
Naye Kristo. Na ndiyo maana katika somo la kwanza tumesikia jinsi ambavyo Nabii Isaya anawaalika Waisraeli mara baada ya kutoka utumwani Babeli wawe na furaha. Yeye mwenyewe anasema, nitafurahi katika Bwana na nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu. Anawapa mfano wa kuwa na furaha ya kweli. Furaha ya kweli lazima itoke kwa Mungu. Na Nabii Isaya utabiri wake huu wa furaha ya kweli inayoweza kupatikana katika Mungu tunaiona inavyoelezewa pia katika somo la Injili, ambapo Bwana wetu Yesu Kristo yeye mwenyewe anajipambanua kwamba ameleta furaha ya kweli kwa sababu wale wanaoteseka anawarudishia matumaini na furaha. Wakati fulani katika maandishi ya Mtakatifu Teresa wa Kalkuta aliandika akasema, furaha ni sala, furaha ni nguvu, furaha ni upendo, na furaha ni kama wavu unaovuta furaha, unaovuta upendo kwetu sisi binadamu. Na tatizo linakuja kwetu sisi binadamu, na kwa namna pekee sisi wa Kristo, pale ambapo tunashindwa kutofautisha kati ya furaha na raha. Haya ni maneno yanayofuatana ama yanaelekeana, lakini yako tofauti sana. Raha ni ya muda mfupi, ni ile ambayo inatoka katika mambo ya nje, vitu vya nje, vifaa, watu wengine wa nje, ama mazingira yanaweza kukuletea raha kwa muda mfupi tu, na baada ya muda mfupi hiyo raha inatoweka. Na kama raha hiyo imejikita katika vitu ambavyo huna, hapo ndipo linapokuwa janga zaidi, kwa sababu ndani ya mtu, ndani ya nafsi yake. Na furaha hiyo ikiongozwa na nguvu ya Mungu na hasa uwepo wa Kristo katika maisha ya binadamu, maisha ya Mkristo, furaha hiyo inakuwa ni heri zaidi na ni baraka. Na wakati fulani pia Baba Mtakatifu wetu aliwahi kutoa mapendekezo. Yeye alikuwa anazungumzia furaha ya Injili ambayo inawapata wale wote wanaomtumainia Mungu, na katika maisha yao furaha hiyo ya Injili inapaswa kuongozwa. Lakini alisema ili uwe na furaha ya kweli, furaha ile ambayo tunaitazamia na tunaiongelea hasa wakati huu, hasa siku hii ya leo ya Dominika ya Gaudete, Dominika ya furaha, inapaswa furaha kutoka katika yale mambo ya ndani zaidi. Anasema usinung'unike ama usilalamike kwa yale ambayo hunayo. Ili kupata furaha ya kweli lazima ujikite katika mambo uliyo nayo. Usilalamike ama usihuzunike kwa mambo ambayo huna. Na anasema usilazimishe wale ambao, kwa mfano kama ni watu, furaha yako unafikiri ipo kwa watu, usilazimike kufurahi kwa sababu ya watu ambao wamekuacha. Usihuzunike kwa watu ambao wamekuacha, badala yake furahi kwa wale ambao uko nao. Furahia kwa mambo ambayo yanazaliwa ndani mwako, sio mambo ambayo yamekufa. Na ufurahi pia kwa wale watu ulio nao katika maisha yako wanaokutafuta. Kwa maneno mengine, furaha inahitaji mtazamo chanya katika maisha. Unapokuwa unaishi na hasa unapoishi maisha yako ya imani, ili uwe na furaha ya kweli, unapaswa kuwa na mtazamo chanya. Mtazamo chanya ni upi? Kuona kila kitu katika ukweli wake, kuona kila kitu kinachotukia, matukio mbalimbali au mambo mbalimbali yanayotokea katika maisha yako kwa mtazamo ambao unakujenga zaidi kuliko ule unaokufanya ulalamike, umlaumu Mungu ama uwalaumu binadamu wenzako. Na ukifanya hivyo itakuwa furaha ya kweli, na hiyo furaha itadumu, na kwa kweli inashabihiana kabisa na neno la Mungu tulilolisikia kwamba Kristo alikuja kuwakomboa wale ambao wamepotea, wale ambao wako katika mahangaiko, Wale ambao wametengwa na wale ambao maisha yao ni maisha yenye majanga. Ndugu zangu wapendwa, somo la Injili tulilolisikia kutoka Injili ya Yohani pia linatushuhudia hayo, linatushuhudia kuwa na furaha ya kweli, linatoa lugha ya picha ili kumuelezea zaidi Mtakatifu Yohani Mbatizaji ambaye alikuwa mtangulizi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na lugha ya picha ama taswira tunayoipata ya kwanza ni kwamba kuna mwanga. Kristo anaelezewa kwamba ni mwanga, ni kama vile jua, jua ambalo ndilo linalotoa mwanga kwa vitu vingine. Tunafahamu kwamba mwezi hautoi mwanga wake wenyewe. Mwezi unaakisi mwanga na nguvu inayotoka katika jua. Sisi kwa ubatizo wetu tunaitwa kuakisi mwanga huo wa kweli, yaani jua la haki ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Ndivyo alivyofanya Mtakatifu Yohane Mbatizaji ambaye alimtambulisha au tuseme alimuelezea mwanga wa kweli Kristo katika maisha yake. Na hata leo tumesikia jinsi alipoulizwa kwamba wewe u nani, akasema mimi siye yule ambaye watu walimtarajia. Kwa maneno mengine, alitambua nafsi yake, alitambua nafasi yake katika jamii ya watu ambao alikuwa akiwahudumia na akiwahubiria kwa ajili ya kutubu na kumwelekea Mungu katika maisha yao. Kwa hiyo mwanga ule wa kweli ambao ni Kristo mwenyewe ndio unaopaswa nasi tunapaswa kuuakisi na kuishi katika maisha yetu sisi wenyewe, lakini pia maisha ya wenzetu tunaoishi nao katika jumuiya zetu, kwanza katika familia zetu, katika jumuiya zetu na hata katika jamii tunazotoka. Lakini sehemu ya pili ya lugha ya picha tunayoipata katika somo la Injili ni juu ya sauti. Tunatambua kwamba mwinjili Yohani anamwelezea Kristo mara nyingi au mara zote kama neno wa Mungu, neno ambaye ametoka kwa Mungu, neno ambaye ni Mungu mwenyewe. Na nabii ama Mtakatifu Yohani Mbatizaji anasema leo kwamba yeye ni sauti ya mtu aliaye nyikani, yeye ni sauti ya lile neno, yeye ndiye ambaye anamtambulisha Kristo ambaye ni neno, neno wa Mungu. Ndivyo tunavyoambiwa nasi kwamba katika maisha yetu tunapaswa kumtambulisha neno wa Mungu kwa yale tunayoyaishi katika maisha yetu ya imani, katika maisha yetu ya kiroho, ili kuwe na maana na hasa kuwe na furaha katika maisha yetu sisi wenyewe, lakini pia maisha ya wengine. Kwa hiyo neno wa Mungu sisi ni sauti yake. Kwa sakramenti ya ubatizo tunaalikwa kumtambulisha na kutoa mwanga ama kuakisi ule mwanga wa neno wa Mungu tunaopata katika maisha yetu ya kiroho. Lakini pia sehemu ya tatu ya lugha ya picha tunayoweza kuiona katika somo hili la Injili ni kwamba Mtakatifu Yohane Mbatizaji anaelezewa juu ya uaminifu wake na hasa fadhila ya unyenyekevu aliyokuwa nayo, ambao ni mwaliko kwetu sisi Wakristo hasa Wakatoliki kwamba maisha yetu ya imani lazima yajengeke katika fadhila ya unyenyekevu na uaminifu kama aliyokuwa nao Mtakatifu Yohane Mbatizaji. Yeye alitambua nafasi yake katika safari ya ukombozi wa mwanadamu, lakini hakutaka kujikuza na wala hakutaka kuchukua nafasi ya Kristo aliyemtambulisha au aliyemwelezea, aliyemtayarishia njia. Ndugu zangu wapendwa, katika maisha yetu, pamoja na mambo mengi tunayoweza kuyafanya, tuweke lengo, na kwa namna ya pekee wakati huu tunapojiandaa kwa ajili ya sherehe za Noeli na mwaka mpya, kipindi hiki cha sikukuu, tuweke lengo la kuwapa wengine furaha ya kweli, furaha ambayo inadumu katika maisha yao, iwe kwa sala zetu, iwe kwa matashi yetu mema, au iwe kwa maombezi yetu ambayo pengine ni ya ndani, yanatoka ndani ya mioyo yetu, hata bila kujitambulisha kwamba sisi tunawaombea ama sisi tunawajali wale wengine.
Tunaoishi nao. Lengo liwe ni kuleta ama kurejesha furaha, hasa kwa wale ambao tunahisi kabisa, tunajua katika maisha yao wanaikosa furaha ya kweli na wanaishi katika dhiki kuu, iwe ya kimsongo wa mawazo au ya namna yoyote ambayo tunaweza kuwasaidia. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tukiri imani yetu na sadiki kwa Mungu mmoja.
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na visivyoonekana, na sadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, ameshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana anamleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kupitia kwa manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Zangu wapendwa, Mtakatifu Yohane Mbatizaji alimtangaza Yesu Masia kama mtu anayesimama kati yetu tusiyomjua bado.
Uamshe hamu yetu ya kutambua Bwana wetu Yesu Kristo uliyemtuma kwa ajili ya wokovu wetu, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Utuangaze tunaposoma maandiko matakatifu na vitabu vya Injili ili tumtambue Yesu na nia na njia yake ya kutukomboa, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Utupe moyo wa kusoma tena na tena habari za Injili ili kukutana na Yesu, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Uwaongoze viongozi wa kanisa waeneze habari ya wokovu, yaani Injili katika waumini wako, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Uangaze wahubiri wa neno lako kwa hekima na uchaji na kwa bidii ya kutetea ukweli wa Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kila mmoja wetu aongeze ombi lake binafsi kwa muda mchache. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
Amina. E Bwana, tunakuomba sadaka ya ibada yetu itolewe kwako daima, nayo itimize agizo la kuadhimisha fumbo takatifu na kutenda kwa mafanikio wokovu wako ndani yetu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni
Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye ambaye alitabiriwa na maaguzi ya manabii wote, Mama Bikira alimchukua kwa upendo wa ajabu, na Yohane Mbatizaji alishangilia kuja kwake na kumtambulisha alipofika. Yeye aliyetujalia kungojea kwa furaha fumbo la kuzaliwa kwake, atukute tukikesha katika sala na tukimshangilia kwa nyimbo za kumsifu. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Bwana
E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki, maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, pende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru aliubariki na akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, tujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Yuda Tadeusi Ruwaichi, maaskofu wasaidizi Henry Mchamungu na Stefano Musomba, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoiita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako uwakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaojalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani
Wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Na sasa kwa kulitia agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusali tukisema: Baba yetu,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, ujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Pende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Tupeane amani ya Kristo.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama Kristo anayeondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao wote wanaoalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo itulinde tupate uzima wa milele.
Amina.
Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama, Mungu wetu atakuja na kutuokoa. Tuombe. Ee Bwana, tunakuomba utujalie huruma yako, ili misaada hii ya kimungu ituondolee dhambi zetu na kutuweka tayari kwa siku kuu zijazo, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Mungu Mwenyezi na mwenye huruma apende kuwatakasa kwa uangavu wa ujio wa mwanaye pekee, nanyi mlioiweka imani yenu katika ujio wake wa kwanza na kungojea kwa matumaini ule wa pili, awajaze utajiri wa baraka zake. Katika maisha ya sasa hapa duniani, yeye awafanye imara katika imani, wafurahivu katika matumaini, na wenye juhudi katika upendo. Ninyi mnaofurahia sasa kwa moyo wa ibada ujio wa mkombozi wetu katika mwili, mjaliwe thawabu za uzima wa milele atakapokuja tena katika utukufu wake. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.